Sawa, mambo vipi?
Poa.
Kwanza tukupongeze kwa ushindi. Muda mfupi uliopita mmeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo umeutazamaje?
Yaani saizi Simba ni tofauti sana, sio Simba ya kipindi kile. Yaani ubaya ubwela.
Kivipi yani?
Wewe mwenyewe si unaona sana, sio kama kule nyuma.
Mpira mzuri. Mbona goli?
Yaani saizi Simba ni Simba tofauti.
Mashabiki watauliza mbona goli moja?
Tumewahurumia tu wale.
Sawa.
Hatujataka magoli mengi. Yaani tumewahurumia. Ukiangalia na timu yenyewe Dodoma Jiji, afadhali hata ingekuwa Azam labda au Yanga, yaani timu ndogo sana, kwa hiyo tumeonea huruma.
Kwa sekunde 30 msikize ndugu yako anavyosema kuhusu goli ambalo nyinyi mmepata.
Kwa sababu ya mechi jinsi ilivyokuwa, na ukiangalia kwamba mechi huwa inaangaliwa kulingana na jinsi ambavyo watu walivyotangulia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Simba kwa leo
Yaani nini unamaanisha nini? Unamaanisha nini yani?
si aseme yeye, kwani jamani, kwa mimi kweli najua labda anaweza kuwa
Ongea ueleweke, ongea.
Mtu tuende kwenye pointi. Goli limeonekana lina utata. Goli sio goli. Kwa upande wako wewe.
lile sio goli bwana, goli la penalti goli gani bwana?
Kivipi yani?
Lile la kubebwa.
Sawa, mtu atataka umfafanulie kivipi?
Mimi naweza nikaongea, lakini nitaongea mengi, lakini mwisho wa siku itaonekana labda kuna
Ongea hicho hicho unachotaka kukiongea.
wataonekana labda kuna uchochezi labda nataka kutengeneza, lakini kiufupi ni kwamba lile sio goli. Mimi ndo lile sio goli bwana.
Bana anasema sio goli.
Wapi?
Lile sio.
Hamna kitu hapa.
Brother, unamuona hapa na anataka kusikiliza unachoongea. Nini unachotaka kumwambia? Nyinyi Simba na Yanga ni wapinzani wa jadi, hakuna ugomvi kwa maana kwamba ni football. Wewe unataka kumwambia nini mpinzani wako kwa msimu kutokana na ubora wa timu yako unaozungumza?
I say, nashindwa hata nakosa cha kuongea kwa kweli.
Vile ulivyokuwa moto. Basi anakusikiliza, mwambie chochote.
Yaani
Mwambie chochote mwananchi.
Mwananchi, tukutane ni tarehe ngapi tunakutana? Tukutane tarehe 16.
Yeah, yani kwamba naelezea kwamba lile goli huyu mwanangu hapo ameweza kuhusu goli vizuri na naeleza lile goli vizuri kwamba lile goli wamebebwa live kwa sababu ule pale beki ameenda kuslide, ameslide na kaugusa mpira. Yaani kaugusa mpira pale hamna penalty, pale wamebebwa live yani kwa sababu referee, yani mapungufu ya referee kwa sababu ule pale beki ameenda Shabalala kaenda kuslide mpira, mpira kautoa nje. Refa kaweka penalty. Ina maana yale ni mapungufu ya refa. Kwa sababu gani? Yani kwamba referee kwanza, refa anabebwa toka mechi ya kwanza. Sio mechi hii, toka mechi ya kwanza na KMC. Mechi ya KMC wamebebwa live. Sio goli, ni mechi hii sio goli. Yani kwamba ndio hivyo tunalalamikia kwamba marefa kwenye TFF wajirekebishe kwa sababu kila siku wanabeba Simba. Why?
Kwani nyie mmebebwa mara ngapi?
Tunaumia sisi. Tunaumia sisi, mpira unapelekwa wapi wa Tanzania?
Nyie mmebebwa mara ngapi?
Heri sasa kila mechi za Simba anacheza.
Afu Simba sisi hatubebwi eti.
Tumebebwa wapi? Kwenye mechi hizi, kwenye mechi ipi?
Hatubebwi.
Kama goli la leo.
Yaani Simba hatubebwi.
La leo lile haujabebwa. Haujabebwa lile la leo hujabebwa.
Maana mimi nimeongea nikaonekana mbaya.
Wewe hujaona lile la leo.
Sema mama, sema.
Umeangalia mpira hujaangalia?
Nimeangalia kidogo tu.
Umeangalia ile penalti sio penalti?
Mda nyie tu yaani kwa sababu kwa fulani nilokuwa nayo.
Sema mama, sema. Maana mimi nimeongea nikaonekana mbaya.
Nyie tusubiri half time. Tusiongee sana, tusubiri leo.
Yaani mpaka wachambuzi lile goli wataliongelea.
Yes.
Lile sio goli.
Leo
Yule kapigwa miguu.
Sema mama, sema.
alafu sisi hatubebwi.
Minini mpira?
Kwanza mechi iliyopita wamezulumu Azamu, mechi Erisasi kaizulumu Azamu live magoli mawili, wamebebwa live magoli mawili offside, goli la Ateba offside, goli la pili offside.
Ukiangalia hata nyuma
Sasa vipi yani?
kuongea nyuma mwiko, hawana cha kuongea.
Yeah.
Hamna cha kuongea nyie nyuma mwiko.
We cha kufanya, bahati nzuri umekuja kuangalia, utaona jinsi soka safi ambavyo leo linachezeka, ambavyo tutakuwa tunamdunga KMC.
Makolo wamebebwa.
We mwenyewe utaona kwamba kuna utofauti kumbe kati ya Simba na Young Africans, na uongozi ambao upo Young Africans na uongozi ambao unasimamia soka la Tanzania. Kwa hiyo njoo uangalie mwenyewe, bahati nzuri umekuja. Shuhudia kwa macho, dakika 90 zikiisha tutakutana hapa nje, wewe mwenyewe utashuhudia kwamba kumbe kweli kuna utofauti kati ya goli ambalo sisi kama Simba tumefunga na hawa wananchi ambavyo wamefunga. Macho ni yako.
Bana, kwa sio goli.
Goli lile.
Oho.
Tena goli la nguvu
Kwa unamwambiaje sasa mwana Simba anayekutazama?
I say.
Au dada, au na utakuwa mwisho kwenye
Unamwambiaje mwana Simba anayekutazama?
Subiri kwanza ananiuliza, nitakuwa mwisho kwenye
Na nilikuwa nasemaje, au na wewe utakuwa mtu wa mwisho kuamini kwenye wale watu ambao huwa wanakuwaga wa mwisho kuamini kwamba Simba huwa anabebwa, na utakuwa kwenye wale wa mwisho mwisho.
Simba hatubebwi. Simba hatubebwi.
Hebu mwambie mwana Simba anakutazama chochote kile.
Yaani wana Simba kwa kweli tupo vizuri sana.
Kwa mwaka huu.
Timu inaendelea vizuri. Kwanza namkubali sana Ateba, namkubali Barua. Yaani kwanza sina cha kuongea.
Poa. Naona umekuja kuangalia wananchi.
Nimekuja kuangalia.
Kila la heri.
Nione, nimekuja kuangalia jinsi watakavyopigwa.
Na KMC.
Kuja
Brother, nimekusikia unazungumzia namna gani ambavyo TFF waangalie kuhusu marefari. Labda ulikuwa kwa kuelewesha ulikuwa unamaanisha, ulikuwa unazungumzia nini yani?
Nilikuwa nazungumzia kwamba ligi ichezwe katika haki, kwa sababu ligi ya Tanzania inakuelekea marefari wanakuja uwanjani kama wanakuja kwa maelekezo maalum. Kwa hiyo tunaomba ili ligi iende vizuri. Ndio mwanzo wa ligi, tunatoa onyo. Sisi wana Yanga Afrika tunataka mpira bora ulioko uwanjani, atoke makando makando. Sisi Yanga Afrika tunacheza mpira ulio bora. Sasa kwa nini refari anakuwa anabeba vitu ambavyo havieleweki? Tunataka kama mpira wake utendeke haki. Marefari kama Risasi, Risasi huyu anaitwa Risasi, anaitwa nani? Mechi tatu za Simba mfululizo anachezesha mechi tatu za nini? Kuna haki gani kuchezesha mechi tatu refari moja mechi tatu mfululizo? Hiyo ni haki kweli?
Mechi gani na mechi gani?
Mechi gani unazijua mwenyewe? Sasa kwa mwenyewe unajua, mwandishi unafuatilia mechi kila siku. Kaanzia mechi ya Azam, kaja mechi ya nani? Kaja mechi ya Simba, kaja mechi ya Azam, kaja mechi ya nani? Hii mechi aliyocheza Simba na nani juzi hapa? Nani na nani?
Simba na Azam.
Yeah, Simba na Azam hajachezae. Hiyo mechi ya ngapi? Yaani kwamba
angalia hata lile goli lile walilitoa lile goli. Lilikuwa goli unajua.
Lini hiyo?
umeona?
Ndio useme tunabebwa.
Anaongea ukweli, umeona?
Ndio useme tunabebwa.
Goli lipi tena? Goli lipi?
Goli lipi kwani hujui?
Bana, tunamalizaje kabla hujaingia ndani?
Namaliza kwamba leo KMC anakufa goli 5.
Umekuja
5, anakula 5 bila. 5 bila. Naomba unioje kabla baada ya mechi.
Na kinachokuja kumponza huyu Mr.
amesema
Chukuchu ni kwa sababu pia ameingilia kauli mbiu yetu kwamba usiku wa kuforce. Ile siku Jumapili ya kuforce ni special kwa Young Africans, sio special kwa ajili ya KMC. Kwa hiyo sisi tunachokuja kusema ni kwamba ile kauli mbiu tumeibadilisha. Leo ni Jumapili ya furaha kwa Young Africans, sio Jumapili ya kuforce, Jumapili ya furaha. Kwa hiyo Mr. Chukuchuku leo tuna mchukuchukuchucha. Yes.
Aya bana. Subiri half time.
Kwa hiyo unaonekana timu yako inakupa sana furaha.
Sana.
Unajiamini.
Najiamini vibaya mno.
Kwa hiyo mnachukua ubingwa. Ubingwa vipi?
Ubingwa lazima.
Lazima.
Lazima. Ubingwa lazima.
Kwa hiyo umefuata burudani leo.
Nimekuja kuona jinsi watakavyopigwa. Kwa hiyo.
Yeah.
Eh bana, kwa hiyo tunamalizaje?
Tunamaliza kwamba mtu anakula 5 mtungi. Nitafute baada ya mechi.
Sawa, kama una chochote cha kuwaambia wanayanga,
Wanayanga wategemea ushindi kwa Jumapili ya leo, Jumapili ya kufosi. Na mwanayanga wote anaingia humo ndani atanitafuta lawama, hamna kukaa, hatuna ubosi leo, mwanzo mwisho. Hakuna kukaa kwenye kiti kushangilia mwanzo mwisho basi.
sio kinyonge kama vile ilivyokuwa kwa Ken Gold.
No, Ken Gold si kwa away. Kwetu kwa away, hapa tuko nyumbani.
Jamani, mimi nawatakia kila heri kwa kufika hapa Chamazi na mnakwenda kutazama burudani. Mimi nawatakia kila
Bye, niko na.